Janejelly James Ntate, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 24 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kuoanisha na kuianisha upandishaji wa vyeo wa watumishi, ambapo katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imewapandisha vyeo watumishi 180,000 wakiwepo watumishi walioathirika na zoezi hilo. Aidha, katika utekelezaji wa ikama na bajeti ya mwaka 2023/24 serikali imewapandisha vyeo watumishi zaidi ya 232,530 wakiwemo waathirika na zoezi hilo, uhakiki wa vyeti feki pamoja na watumishi hewa. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Janejelly Ntate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini hawa watumishi waliokumbwa na miaka 4 na watumishi wa miaka 3 sasa mmewapandisha kwa pamoja, wote wamekuwa kwenye position moja. Sasa naomba serikali inielezee ni utaratibu gani mtachukua kuleta seniority kati ya wale waliokumbwa miaka 4 na hawa wa miaka 3. Swali la pili, walimu wa 2012 walioajiriwa 2012 walisahaulika. Sasa mlivyokuja kupandisha vyeo mmepandishwa 2013, 14 na kuendelea. Sasa ni utaratibu gani mtachukua ili hawa sasa waonekane ni masinia kwa hawa walioingia miaka iliyofuata? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Janejelly kwa namna anavyofuatilia mambo ya watumishi. Kuhusu hao walioathirika na miaka 4, serikali tumechukua hatua ambapo mpaka sasa tumebaki na kiasi kidogo cha watumishi hao ambao jitihada ambayo inafanyika sasa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 tutahakikisha watumishi wote walioathirika na kupanda vyeo miaka 4 wanapandishwa kwa mseleleko ili waweze kuwa sawa na wengine wale waliowatangulia. Kuhusu walimu walioajiriwa mwaka 2012 na watumishi wengine ambao walitakiwa kupanda vyeo mwaka 2016 na promotion zilisitishwa kwa sababu ya uhakiki, naomba nikutoe shaka Mheshimiwa Mbunge, hawa idadi yao iko sasa, mpaka sasa tuna idadi 6559 ambao kwa mwaka wa fedha huu tumepanga bajeti, na kama kuna wachache watakaosalia tutawakamilisha katika mwaka wa fedha utakaofuata kwa maana 2025/26. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.